Mpendwa msikilizaji wa JeJeSon Creative Studio, karibu katika masomo ya kesha la asubuhi. Anza asubuhi yako kwa kuliinua jina la Yesu katika maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa, maisha yanabadilika, na Mungu akubariki.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Disemba 24, somo linasema kumngoja na kukesha. Tuombe. Asante Baba kwa siku nyingine uliyotupatia. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba utufunze sana mapenzi yako kwa Yesu Kristo, amina. Waebrania 10 mstari wa 35, basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Yesu anakuja upesi. Nafasi yetu inakuwa ya kungoja na kukesha kwa ajili ya kuja kwake. Hatupaswi kuruhusu kitu chochote kusimama katikati yetu na Yesu. Tunapaswa kujifunza hapa kuimba wimbo wa mbinguni, ili kwamba wakati pambano letu litakapokuwa limekwisha, tuweze kujiunga katika wimbo wa malaika wa mbinguni katika mji wa Mungu. Ni wimbo gani huo? Ni wimbo wa sifa, heshima na utukufu kwa yeye aliyeketi katika kiti cha enzi na kwa mwanakondoo milele na milele. Tutakutana na upinzani, tutachukiwa na watu wote kwa ajili ya Kristo, pamoja na Shetani, kwa sababu anafahamu kuwa wafuasi wa Kristo wana nguvu ya Mungu ambayo itadhoofisha mvuto wake. Hatuwezi kuepuka fedhea. Hatupaswi kuruhusu muda wetu kutawaliwa sana mambo yanayopita au hata kwa mambo yanayofungamana na makusudi ya Mungu yatakayotufanya kupitisha siku baada ya siku bila kujiweka karibu na upande wa Yesu uvujao damu. Tunataka kuzungumza naye kila siku. Tunaaswa kuvipiga vita vizuri vya imani. Itakuwa vita ngumu sana kudumisha maisha ya imani thabiti, lakini ikiwa tutajitupa kikamilifu kwa Kristo, tukiwa na uamuzi thabiti wa kumng'ang'ania yeye pekee, tutaweza kumshinda mwovu na kupata ushindi adhimu. Mtume Paulo anatusihi, basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Tena anasema, lakini mwenye haki ataishi kwa imani. Tunapojihisi shauku kidogo ya kuzungumza na Yesu, hebu tuombe sana. Kwa kufanya hivyo, tutavunja mtego wa Shetani. Wingu la giza litatoweka na tutatambua uwepo mzuri wa Yesu. Tutasoma Historical Sketches ukurasa wa 145 na 146. Wakristo wanaweza kuwa na furaha ya ushirika pamoja na Kristo. Wanaweza kuwa na nuru ya upendo wake na faraja ya kudumu ya uwepo wake. Kila hatua katika maisha inaweza kutuleta karibu na Yesu. Inaweza kutupa uzoefu wa kina wa upendo wake na kutuleta hatua moja karibu na makao ya amani yaliyobarikiwa. Hebu na tusiutupe ujasiri wetu, bali tuwe na imani thabiti, thabiti zaidi ilivyokuwa kwanza. Hata sasa Bwana ametusaidia na atatusaidia hata mwisho. Hebu na tutazame kwenye nguzo kuu zinazotukumbusha yale Bwana aliyotutendea, kutufariji na kutuokoa kutoka mikononi mwa mharibifu. Hebu na tuhifadhi vyema katika kumbukumbu zetu rehema zote ambazo Mungu ametuonyesha, machozi aliyoyafuta, maumivu aliyotuliza, wasiwasi aliyouondoa, uoga aliyoutawanya, mahitaji aliyotupatia na baraka alizotoa. Hayo yatuimarishe kwa mambo yote yaliyo mbele yetu. Utasoma Steps to Christ ukurasa wa 125. Kwa hakika, kama ambavyo haujawahi kuwepo wakati ambao Mungu hakuwepo, vivyo hivyo Kwa hakika haujawahi kuwepo wakati ambao haikumpendeza nia ya Mungu ya umilele kuidhihirisha neema yake kwa wanadamu. Utasoma The SDA Bible Commentary ya Ellen G. White Comments, gombo la 7, ukurasa wa 934. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo kungoja na kukesha. Tuombe. Mtakatifu Baba uishiye mbinguni, asante kwa somo zuri uliotupatia. Utukumbushe kukesha tukikungojea wewe. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.